Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika chemba ya mastori ya town, na tunazidi kuendelea kupeana update za kile ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii, na stori kubwa ikiendelea kuwa ile ile ya Zari the Boss Lady. Toka afike nchini bwana amezidi kuibua stori nyingi za hapa na pale. Sasa kama unavyoona picha hiyo hapo, imebainika bwana kwamba Zari the Boss Lady bwana amelala kitanda kimoja na Diamond Platnumz, maana mpaka muda huu wapo nyumba moja, kwa maana ya kwamba Zari yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa kabla sijaendelea kukupa ubuyu wa hiki ambacho kimejiri kutoka kwa informa wetu wa Bongo Live TV ambaye ameenda kuchimba na kudadavua, ngoja kwanza nianze na comments ambazo mashabiki wa Bongo Live TV bwana wametiririka kupitia kwenye ukurasa wetu huu wa Bongo Live TV kutokana na taarifa ambazo tumeziposti, na mara nyingi nimekuwa nikusisitiza kwamba wakati tunaendelea kusikiza story hapa, dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo. Sasa kwa kwanza nianze na taarifa ambayo niliposti inayomhusu Mange Kimambi. Tuliposti taarifa hiyo na huyu hapa anaitwa Recho Kitawa, yeye alicomment akasema kwamba Zari ana miss penzi la baba watoto wake, wache baba watoto ale vitu vyake pole pole. Zari anafiti na mme wake. Bwana, shout out sana kwako Recho Kitawa, popote pale ulipo, komenti yako imetufikia na tunakuomba uendelee kuwa karibu na Bongo Live TV. Mwingine huyu hapa anaitwa Victoria Bawera. Yeye amecomment akasema, for me I think this COVID pandemic everyone gained weight. Yeye anasema kwa upande wake nadhani kwamba hili swala la ugonjwa wa corona ambao uliathiri sehemu kubwa ya dunia limesababisha kwamba kila mmoja akaongezeka uzito, kwamba yani wewe kama uliwekwa ndani kwa kaa karantini, lockdown, pengine inachangia kuongezeka uzito, lakini kwa Bongo hapa bwana sisi hatukuwa na lockdown. Kwa hiyo kama uliongezeka uzito, hizo ni kwa hiyo ni kwa sababu yako binafsi, usisingizie COVID-19, au sio? Yeah. Huyu hapa mwingine anaitwa Rosie Msiani. Yeye alicomment hapa akasema wivu tu unamsumbua, afanye na yeye kama anaona mwenzake anafaidi. Anamwambia kwamba Mange Kimambi aache wivu, aache kumuonea wivu, aache kumuonea wivu kabisa Zari the Boss Lady, ili yeye aweze kuwa katika nafasi hiyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Muna M, yeye alituambia kwamba never ending stories, kwamba kwa namna yoyote ile swala la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady haliwezi kufika mwisho, yani haliwezi kufika mwisho kwa sababu ni jambo ambalo tayari washaunganishwa. Huyu hapa mwingine ameandika ujumbe mrefu kidogo, anaitwa Esther Somba. Esther Somba anafuatilia kabisa Bongo Live TV. Yeye ameandika na kusema kwamba nothing excites me more than to know this family is reuniting, kwamba yani hakuna kitu ambacho kinamfurahisha zaidi ya yeye kujua kwamba familia hii inaungana tena. Alafu akaendelea na kusema kwamba wedding on my birthday. Hey, wow, I have a passion for this family, kwamba pengine ndoa inaweza kuwa siku ya siku yake ya kuzaliwa, na akasema anaipenda sana familia hii, like them too sana, kwamba anawapenda sana. Thanks for upholding forgiveness, bravo. Thanks for Mama Dangote input from Kenya, kwamba yeye anawashukuru kwa kuweza kusameheana pamoja na kurudi kuwa pamoja. Lakini pia ametuma pongezi nyingi kabisa kwenda kwa Mama Dangote kutokana na mchango wake katika kufanikisha hili. Huyu ni Esther Somba kutoka pande za Kenya. Tunakupata sana hapa Bongo Live TV na tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Yes, na huyu hapa mwingine yeye anaitwa Zuena Abrahmani. Yeye alicomment hapa na kusema Mange Kimambi acha ujinga, hata wakirejeana walozaa hawana shani, watoto wanakosa gani kurudi kwao? Wanakosa gani? Yeye kamuuliza Mange Kimambi kwamba kuna kosa gani? Huyu hapa mwingine anaitwa Juliet Lamba, yeye alicomment na kusema Kwamba pole Zarina, may his soul rest in peace. Hapa ametoa pole kwa taarifa ya shemeji yake na Zarina, kwa maana shemeji yake na Zari Hassan ambaye amefariki dunia leo hii kutokana na ajali ya gari. Ya, huyu hapa mwingine anasema Zari karibu sana, sahi carry my shoes, sahi yanahara. Ya, anamwambia carry my story sasa hivi hajui anaongea nini kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Bwana, hizo ni comments ambazo mashabiki wa Bongo Live TV bwana waliamua wametiririka hapo, na wewe pia unaoendelea kutazama, hebu dropisha comment yako, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata. Lakini pia gonga like hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi usiache kubonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe, na baada ya kubonyeza itokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja, kisha turn on notification ili uweze kujiunga na familia hii ya Bongo Live TV. Tuendelee kujuzana habari zote za updates za hapa mjini, kwa pamoja tuendelee kushare na kupata burudani kabisa. Sasa baada ya picha hiyo bwana ya Diamond na Zari kuonekana wapo kwenye kitanda kimoja, na ikasemekana kwamba si kweli kwamba wanalala vitanda tofauti kama alivyokuwa ameeleza, ni hapana, kwamba majira usiku yakifika bwana Tiffah na Nillan wanapelekwa kwenye chumba chao, alafu Diamond Platnumz anapumzika na mama na mama Zari the Boss Lady. Sasa kuhusiana na hilo bwana, comment ni nyingi. Huyu hapa yeye anaitwa Melody, yeye aliandika akasema ni cooperating. Yani yeye akasema sio cooperating kama ambavyo Zari the Boss Lady amenukuliwa akisema, yeye anasema hii ni cooperating, yani operating, ni cooperating jamani, kila mtu analala kitanda chake. Haha, Zari bwana karogwa. Alafu huyo hapa akaandika kwamba sehemu muhimu ameshajilaza mama mjengo, Zari tunakupenda, kwamba ameshajilaza sehemu muhimu kabisa kitandani. Kitandani ni sehemu muhimu bwana. Unajua mambo sehemu hapo mambo yanapatikana. Huyu hapa yeye anaitwa Ezijub, yeye aliandika kusema kwamba sasa nyie inawahusu nini jamani? Kila siku imekuwa ndo story kubwa, acheni ushamba wenu. Ya, mwingine huyu hapa anaandika kitanda cha Tiffah hicho, mjuaje kutofautisha? Kwamba hicho kitanda ni cha Tiffah si cha Mondi kweli? Toka lini Tiffah amekuwa na kitanda wakati ni nyumba ya Diamond Platnumz jamani? Haya bwana, hayo ni maoni ya mashabiki, lakini ninachoamini ni kwamba wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV una maoni yako kuhusiana na hili, ambapo umeona kabisa kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wameonekana wakiwa kwenye kitanda sehemu moja, kwa maana ya kitanda kimoja. Swali ni je, baada ya hapo Zari ataondoka mwache Diamond na watoto au kuna kingine kitafuata? Wakati huo Zari ameshatuambia kabisa kwamba ni family reuniting, kwamba familia imerudi tena baada ya kuwa imetengana kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo pengine hizo tetesi ambazo tunaambiwa kuna uwezekano Zari bwana akarudi na mimba ya mtoto wa tatu zinaweza kuwa na ukweli, maana tunaona ukaribu unazidi kuwa too much, au sio? Bwana, dropisha comment yako hapo chini kama kawaida, mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata. Kama na shout out sana kwa wote mnaotufuatilia Bongo Live TV, wote hawa ambao nimewapa shout out hapo kwenye comment zenu, na washukuru sana. Endeleeni kufuatilia update zote kutoka Bongo Live TV, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, usiache kubonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV, na kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update zote kabisa kila zinapojiri. Hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine,